Habari ndugu mtazamaji, kama hujaoa au hujaolewa, basi naomba unisikilize na unitegee sikio lako. Ndoa si kitu cha majaribio, si kitu unachofanya ili kumkomoa ex wako au mtu aliyeumiza. Si kitu anachofanya ili kumfurahisha mama yako na kuwafanya mashoga zako kuacha kulelezeka. Unaolewa lini? Tafuta hata kichaa wa kuzaa naye. Jua tabia ya mtu unayoingia naye kwenye ndoa kuliko kuingia ndio muanze kujuana. Nadhani unanielewa hapo nilipouliza. Jua tabia ya mtu unaingia naye kwenye ndoa kuliko kuingia kwenye ndoa afu uanze kujuana. Nikiri huwezi kumjua mtu kwa 100%, na mara nyingi watu huficha madhaifu yao kabla ya ndoa. Lakini angalia, ujihakikishie kuwa hata unampenda kidogo. Na maanisha anaweza asiwe anakupenda, anakudanganya, lakini usiingie huku ukijidanganya. Unajua hampendi au humpendi. Unajua ana mambo kibao. Unajua humjui vizuri, lakini kwa kuwa una haraka sana, kuna kelele nyingi nyumbani. Unamkomoa ex wako, basi unaamua kuingia kwenye ndoa. Utabeba visilani vingi sana. Mtu ambaye humpendi, hata akikulamba miguu utasema ulimi wako unaumiza magaga yangu. Ingia kwenye ndoa na mtu ambaye unampenda na umeridhia tabia yake. Asante, karibuni tena katika somo lijalo.